Kwa hiyo kwa majina mimi naitwa Dr.
Karibu yani we.
Aggrey William, ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo kwa maana ya kwamba ni figo, mrija unaotoa mkojo kutoka kwenye figo mpaka kwenye kibofu, na mkojo unatoka nje kupitia njia ya mkojo. Tezi dume kwa ujumla ni kiungo, tunasema ni organ, ni kiungo ambacho ni kama moyo, kama korodani, kama mapafu, yani ni kiungo ambacho ni cha muhimu kwa mwanaume yeyote. Kwa hiyo mwanaume yeyote anapozaliwa, hata mtoto mchanga anakuwa na tezi dume, anakuwa nayo prostate kwa Kiingereza prostate. Kwa hiyo prostate au tezi dume ina kazi maalum kwa mwanaume yeyote yule. Kazi mojawapo kwa haraka haraka, inatoa majimaji ambayo yanasababisha zile mbegu zinakuwa katika ule mfumo wa majimaji. Kazi ya pili, yale majimaji yanatumika kusafirishia mbegu. Kwa ni kutunza, kulisha pamoja na kusafirishia zile mbegu, mbegu za kiume, kwa maana nyingine ni manii, sperms. Kwa hiyo kwa kifupi, tezi dume ni kiungo ambacho ni cha muhimu tu katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kwa hiyo kusema kwamba mtu ana tezi dume sio sahihi, kwa sababu kila mwanaume ana tezi dume. Lakini ukisema mtu ana ugonjwa ambao unasababishwa na tezi dume, hiyo ni sahihi zaidi. Sasa kuna magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na tezi dume. Kuna tezi dume ya kawaida ambayo imetanuka inazuia mkojo kutoka. Kuna tezi dume ambayo imetanuka alafu imebadilika kuwa saratani. Lakini kuna tezi dume ambayo haijatanuka, haijabadilika kuwa saratani, lakini inazuia mkojo kutoka. Sasa hayo matatizo yote ni matatizo ya umri. Mara nyingi kuanzia miaka 55 kwenda juu, hizi shida ndio huwa zinaanza. Kwa hiyo kuna dalili tofauti tofauti, lakini kubwa ni kwamba ni shida kwenye kukojoa. Kwa hiyo mtu anakuwa anapata matatizo kwenye kukojoa. Kuna ambao wanatumia nguvu nyingi kwenye kukojoa, kuna mwingine akikojoa mkojo hauruki mbali, kuna mwingine akikojoa mkojo hauishi. Lakini mojawapo ya shida ambayo huwa inawahi sana kutokea kwa mtu ambaye ana shida za tezi dume ni ile ambayo anakuwa anaamka usiku mara kwa mara kwenye kukojoa. Sasa hii ishu ya kwamba hii tatizo la tezi dume sasa hivi limekuwa ni kubwa zaidi, haya matatizo yalikuwepo tangu zamani. Matatizo ya tezi dume yalikuwepo tangu zamani. Kinachotokea kwa sasa hivi ni kwamba wataalamu wameongezeka na wataalamu pamoja na utaalamu umeongezeka na elimu kwa jamii imeongezeka. Kwa hiyo kutokana na advancement ya sekta ya afya, watu wengi wanakuwa wanaenda wanafanya hivyo vipimo, wanagundulika mapema, wanaanza kutibiwa. Lakini sio kwamba hiyo shida haikuwepo tangu zamani. Hiyo shida ilikuwepo, na inawezekana kwa zamani sana watu walikuwa wanafariki kwa figo labda zinafeli au tezi dume inakuwa imebadilika kwa saratani mpaka inasambaa, wanakuwa hawajui hicho.
88.5 Shamba FM.